Naitwa Francis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society. Kwa hiyo taasisi yetu kwa kushirikiana na mashirika mengine 20 Tanzania tunaandaa wiki ya Azaki hapa nchini. Wiki hii tumeamua kuifanya mwaka huu mwezi wa Oktoba kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29, na tumeshapeleka mwaliko kwa ofisi kubwa kabisa hapa nchini, Mheshimiwa Rais akipata muda aweze kuja kuongea na sekta yetu ya asasi za kiraia hapa nchini. Nini tutafanya kwenye wiki ya Azaki? Wiki ya Azaki hii imeandaliwa ni platform ya pamoja kwa ajili ya kuleta wadau wote wa maendeleo kukaa na kufanya tathmini ya kazi zetu hapa nchini, kutazama maeneo ya kuongeza ushirikiano na mikakati ya pamoja ili kuleta tija katika maendeleo. Tunafahamu kabisa kazi ya kuleta maendeleo hapa nchini ni kazi ya serikali, lakini serikali haiwezi peke yake, lazima kila mtu na kila raia na sisi asasi za kiraia tuweze kutoa mchango wetu ili tuweze kuharakisha uletaji wa maendeleo hapa nchini. Kwa hiyo kwa kuendesha wiki ya asasi za kiraia itakuwa ni sehemu ya kujadiliana na kutazama nini uwe mchango wetu na nguvu zetu tuziweke wapi. Tunafahamu kwa mfano sasa hivi serikali imezindua mpango mpya wa maendeleo wa miaka 5. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kuangalia katika mpango huo wa miaka 5 maeneo gani sisi kama asasi za kiraia tunaweza tukaweka nguvu zaidi katika kuharakisha maendeleo hapa nchini. Kwa hiyo ukiacha majadiliano makubwa na taasisi kubwa zote za hapa serikalini, itakuwa ni fursa pia ya kuonyesha kazi zetu. Kwa hiyo tutakuwa na maonesho pia ya siku 2 au 3 pale Dodoma, ambapo asasi zote za kiraia hapa nchini zinakaribishwa kuja kuonyesha ili wananchi wafahamu asasi za kiraia zinafanya nini, serikali ifahamu sisi tunafanya nini, bunge na wabunge waweze kufahamu sisi tunafanya nini na wadau wengine wa maendeleo. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa hivi tunaanza, tumezindua leo, watu watajiandikisha kuweza kushiriki, na wiki yenyewe ya Azaki tutafanya tarehe 25 mpaka tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka huu.
Kwa NGO zote kuzingatia sheria katika kazi zetu, kuwa wawajibikaji, waadilifu, kuepuka migogoro yenye kufanya kazi zenye kuleta matokeo ya kweli, ila tu kuaminika kwa wafadhili kama wenzetu Foundation for Civil Society wanavyotuonyesha mfano mzuri. Muhimu zaidi ni kuonekana dhahiri kwa mchango wetu kwa jamii tunayoihudumia na kwa nchi hii kwa ujumla, kama ujumbe wa wiki ya Azaki ulivyobainisha. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, matarajio yetu kuwa NaCONGO itafanya kila linaloweza kuhakikisha tunaboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa NGO, na tutashirikiana pamoja kuboresha sheria, sera na miongozo kadri itakavyohitajika ili kuimarisha ufanisi katika kazi zetu. Muhimu ni mtuunge mkono, na sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi bega kwa bega.
Naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGOs. Siku ya leo tuko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Azaki, na mimi kama mbunge nayewakilisha sekta hii ya Azaki nimeshauri vitu vitatu vikubwa kwa siku ya leo. Jambo la kwanza, nikiwa kama mdau mkubwa wa local contents, ninaamini kabisa wakati umefika sasa kuhakikisha kwamba pesa za ufadhili zinazotoka nje ya nchi zinazokuja ndani ya nchi basi ziweze kufanyiwa kazi na kutekelezwa na NGOs, CSOs za kutoka ndani ya nchi, kwa sababu takwimu zinatuonyesha kwamba zile pesa zinazoingia ndani ya nchi kwa ajili ya sekta ya Azaki ni 1% peke yake ndio ambayo inakwenda kwa CSOs, NGOs ambazo zimeanzishwa na Watanzania, na asilimia 99 zinapita kupitia mashirika ambayo sio ya kiserikali lakini ni ya kimataifa, yani international organizations. Kwa hiyo ili tubadilishe hilo na ili jitihada zetu, miradi yetu iwe endelevu, ni lazima na sisi wenye Azaki ambao ni Watanzania tuweze kushiriki katika utekelezaji wa miradi hiyo. Na ndio maana mara nyingi mtakuwa mmeona kunakuwa kuna mradi fulani, mradi ule ukishaisha, mfadhili akishaondoka, mradi unakuwa hauendelei. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeliangazia ni kwamba mara nyingi sekta ya Azaki tunahesabiwa kama sisi ni sehemu ya sekta binafsi, lakini sekta binafsi ni tofauti Ambao wale ni wafanyabiashara zaidi, na anapokwenda kuongea labda mwakilishi wa sekta binafsi kwa maana ya TPSF hawezi kuwa anawakilisha sekta ya Azaki. Kwa hiyo nimejaribu kutoa changamoto kwamba sisi kama wadau, hebu tuweke jitihada kuhakikisha kwamba tunatambulika kama sekta inayosimama, sekta ambayo inachangia kwenye maendeleo, na ili kufanya hivyo ni lazima tuonyeshe mchango wetu dhahiri shairi ni upi ili tuweze kutambulika. Eneo la mwisho ambayo nimeliongelea ni kwamba bado kuna changamoto katika tuseme ufanyaji kazi wetu sisi kama sekta, hususan katika kutekeleza yale matakwa ya kisheria haswa kwenye sheria za kodi. Na hapo kuna mkanganyiko mkubwa kwa sababu unakuta kwa mfano mimi ni mkurugenzi wa NGO inayoitwa AgriThamani, natumia labda vijana wanaojitolea, lakini unapowalipa posho TRA anahesabu wale kama wafanyakazi, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo bado kuna mchanganyiko kwenye uelewa wetu wa matakwa ya kisheria ya kodi kwa mashirika ambayo sio ya kiserikali, na hiyo pengine inachangia hata sisi kukwama kuweza kukidhi vigezo vya kodi mbalimbali. Hayo ndio maeneo matatu ambayo nimeangazia siku ya leo, na ni matarajio yangu kwamba itakapoandaliwa hii wiki ya Azaki mwezi wa 10, basi tutapata majawabu kuhusu eneo hili, hususan kuhakikisha tunafanya mikakati madhubuti ya kuhakikisha tunatoka kwenye ile 1% na iongezeke.